Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mpenzi mtazamaji wa Elimu TV, nina furaha isiyo na kifani ilikuwa ni leo nina Sheikh wangu katika kipindi cha Mjue Sheikh Wako, yani Know Your Sheikh. Na Sheikh ni mtu ambaye nimemtazama, nimejifunza mambo mengi sana kutoka kwake, nimeona video zake, nimefurahia visa vyake, lakini leo nina furaha, yani wanasema wazungu wanasema I'm getting the butter from the duck, yani tuko naye hapa na wewe pia jihisi kama tuko naye hapa, sababu unauliza maswali ambaye pia wewe ungependa kuyajua. Kwani Sheikh alizaliwa wapi? Alilelewa wapi? Nini ilimfanya kuwa Sheikh? Alisomea wapi? Labda asipo wakati yeye si Sheikh nyumbani, yeye ni nani? Karibu Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Labda cha kwanza labda tuanze na jina lako, ni Hassan Ahmed ama ni Ahmed Hassan?
Mashallah, jina langu ni Hassan Ahmed, japo mzee ana baraka sana, watu wengi huniita Ahmed Hassan.
Hassan Ahmed. Kama mimi naitwa Hassan Hamza, lakini watu wengi wananiita Hamza Hassan, eh?
Sasa mashallah,
Kwa hivyo nafikiria
hiyo neema za wazee, Allah warehemu.
neema. Amin, amin. Sheikh, ni jambo gani ambalo watu labda wewe watu hawajui wewe unalifanya ama watu wakufahamu nalo, labda wakati wewe venye nimemweleza mtazamaji pale nyumbani, wakati wewe sio Sheikh, wakati wewe hauko katika mimbar pale, wakati hautoi darsa pale nyumbani, wewe ni nani? Labda wengine, labda unaweza kuwa ni mpishi, labda ni mcheshi, labda.
Wallahi, mimi nyumbani ni mzazi kama baba,
Naam,
lakini pia ni mkulima, penda kulea ndege, nalea mbuzi kama hivyo.
naam, mashallah, naam,
Lakini pia mara nyingine kwa sababu najiweka kila sehemu kwa ajili ya kuwa karibu na vijana tunawafanyia dawa. Mara nyingine pia wao mvuvi nakuwa baharini pamoja na vijana ili wanione kuwa si malaika, ni kiumbe kama wao.
mashallah, mashallah, mashallah,
Kwa hivyo waweze kuiga na kuyachukulia uzito yale nitakayowaambia.
mashallah. Sheikh, umetoa nukta muhimu hapo, umesema si malaika. Kwa hivyo wewe umezaliwa, umelelewa, umezaliwa wapi, umelelewa wapi?
Ndio. Mimi wazazi hasa ni kutoka Lamu, kisiwa kimoja kinaitwa Kiwayu, lakini walikuwa wakiishi Malindi, nikazaliwa hapo. Baadaye wakati wa kusoma nikasoma Ngomeni.
Naam,
Ngomeni ni kijiji katika vijiji vya Malindi na umbali wa kama kilomita 30 hivi au 25.
mashallah,
Nimesomea hapo primary na madrasa, alafu baada ya hapo nikajiunga na masomo ya thanawi Mahadi Kisauni Mombasa.
naam.
Hivyo ndio.
Labda Sheikh, pale nyumbani Malindi, ukikulia ukiwa kijana mdogo, maisha yalikuwa vipi? Ilikuwa ni maisha wale wazungu wanaita silver spoon, yani kile kitu unataka kipo, ama ilikuwa ni maisha yepi?
Wallahi Malindi sikuishi udogoni sana kwa sababu tulipata mtihani, mimi nikipata fahamu mama hayuko na mzazi. Mama akarudi kwao Lamu, mimi nikiwa mdogo na yeye nikiwa mchanga, alafu mzee akanifuata akiwa ameoa bibi mwingine. Kwa hivyo maisha yangu yakawa kwa kweli yalikuwa na mtihani. Kwanza sijaishi na mama, sijalelewa na mama, nimelelewa na stepmother, yani naita mama kambo.
Naam,
Sasa yalikuwa ni maisha yana huzuni ya kumtamani mamangu sana, na kwa bahati mbaya mama alikuwa mgonjwa kuanzia baada ya kujifungua mimi. Hiyo miaka yote akawa anaugua, na kulikuwa kuna matatizo fulani kiasi sikuruhusika kwenda kumwona mama udogoni. Sasa alikuwa ni maisha yenye sehemu ya kusononeka kidogo, lakini pia ilikuwa ni changamoto za kunifanya nisome kwa bidii, kwa sababu Allah alinielekeza kwamba nikisoma haraka ndio nitapata nafasi ya kuweza kumwona mama na kumtunza mamangu.
kwa bidii. Mashallah,
Sasa ikawa juhudi yangu katika kusoma ni ya Mwisho kabisa. Hata baadhi ya madarasa nilikuwa nikirukishwa, alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Lakini hapakuwa na raha ya kimaisha, ilikuwa ni maisha yale ya lazima ujikakamue na kujikaza ndio malengo yako yafikie. Lakini alhamdulillah kwa neema yake na taufiki yake Allah nikasoma vizuri, nilikuwa mzuri katika kusoma. Nadhani hata kuanzia ibtidai shahada zangu mumtaz mumtaz.
Mashaallah. Mashaallah.
Hali hiyo.
Na labda uliweza kuonana na mama tena kwa pamoja naye?
Nilikuwa na mama nilipomaliza thanawi. Kule kumaliza tu nikatafuta kibarua na nikakimbia kwenda kumfuata mama. Kwa kweli mama alikuwa bado ule ugonjwa ako nao kwa miaka 15, na nikaja naye Malindi na ikabidi ni mtibu mama, akafanyiwa operation kubwa Mombasa na nini. Basi mpaka leo tuishi na mamangu alhamdulillah.
Mashaallah. Mashaallah. Sheikh, ukikumbuka nafikiria hata vile unaongea ina ile huzuni, na ukifikiria ule kijana ambaye ulikuwa, ule mtoto ambaye ulikuwa, ukiangalia saa hii wanasema kwa lugha ya Kiingereza looking back.
Ndio.
Yaani ukiangalia nyuma labda wewe ungefikiri siku moja kuna mtoto ambaye anakuangalia, kuna kijana ambaye labda kuna matumaini, kuna vision, kuna hope, siku moja anataka kuwa kitu kikubwa, anataka kuwa mtu ambaye anaweza simama kwa mimbar hata kama si hela na nini. Labda siku moja ungefikiria unaweza kufika mahali umefika leo.
Alhamdulillah, wallahi mimi kuanzia udogo nilipenda sana dini.
Naam, mashallah.
Na nilitamani kwa sababu nikiamka mababu zangu wa pande zote mbili walikuwa wakijulikana ndio walimu katika miji ile walikuwa wakiishi, upande wa baba na mama.
Naam.
Sasa babu yangu upande wa mama akiitwa Maalim Shali, kwa ni mwalimu wa kijijini, na upande wa baba pia mzee Bwana Fai pia alikuwa ni mtu, japo ni zile elimu za chini za zamani, lakini ndo alikuwa viongozi wa mji wa kijiji chao. Sasa hii fikra kama iliniingia kutamani kuwa na mimi ni msomi wa dini kuanzia mdogo. Maanake nakumbuka nilikuwa nikikimbia shule mimi ikifika saa 5:30 nikihepa shule nikienda kuwahi adhani ile, na hapo niko darasa la 4 la 5.
Waenda kuadhini wewe?
Ile adhani ya kwanza ya saa 6 ile niwe nishaoga na nini, niwahi mimi kuadhini. Na hata nakumbuka mimi darasa la 7 nimeanza kupanda mimbari nikiwa na miaka 12, 13.
Unatoa khutba.
13.
Labda unaweza ukaikumbuka khutba yako ya kwanza?
Kidogo kidogo. Fanya wema kama Allah aliyokufanyia wewe wema. Ilikuwa khutba yangu ya kwanza nadhani.
Mashaallah.
Na sijaisahau mpaka ile mifano ilikuwa.
Mpaka mifano ambayo ulikuwa unaitoa.
Naam. Lakini pia baada ya kumaliza pale kwa kusema kweli pia ni msukumo wa mwalimu tuliokuwa naye.
Labda kabla tukuje hapo kwa mwalimu.
Ndio.
Hiyo khutba wewe uko darasa la 7. Hiyo ni miaka kama ngapi?
Ndio.
13 ama 12 hapo.
13 hivi, 12, 12, 13.
Unasimama mbele ya watu wazima, labda babako ako pale, wazee wako wako pale.
Ndio. Ndio.
Unajihisi vipi ukiwaongelesha? Kwanza unasikia unaogopa, uko na hofu, alafu pia ukiangalia macho hivi unakutana na macho na babako, unajihisi vipi?
Kwanza lazima unakuwa na uoga ile hofu. Lakini japo twashukuru pale madrasa tulipokuwa tukisoma ikiitwa Madrasa Safa, yule mwalimu wetu alikuwa ni mtu, kusema kweli, alikuwa ni mlezi na ni mtu alikuwa akiona mbali katika walimu kusema kweli, ambao ni mfano kwa sasa, na kila mara namkumbuka na kumwombea dua Allah amrehemu, amweke sehemu nzuri katika janna, kwa sababu alitulea sisi.
Amin. Amin. Amin.
Ukianza tu darasa faslu thani wenda thalith, muhula wa pili, na siku mbili ambazo mwazitumia siku ya Jumamosi na Jumapili.
Naam.
Baada ya magharibi hakuna masomo, kwa sababu hizo siku mnasoma half day mpaka saa 7. Alafu jioni magharibi mnakuwa mna siku ya kwanza mna munakasha kama debate hivi. Lengo ni kufundisha kuongea lugha ya Kiarabu.
Mnachagua mada yote ile, mnafanya nikashi, mjadala ule, ili muweze kuzoea lugha ya Kiarabu kuanzia faslu thani ibtidai tukianza hiyo. Lakini siku ya pili kuna khitaba.
Mhm.
Khitaba ni kuanzia faslu rabi, mnafundishwa, unachukua ile ile hadithi unaieleza na maana yake na ulichofaidika nacho, dakika 3 5, mnafundishwa hizo.
Mhm. Mashallah.
Sasa hii ilitusaidia maanake ile kuzoea zile nyuso za wanafunzi pale, mara na walimu, mwisho msikitini.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na kabla ya khutba inakuwa kila wiki kuna wanafunzi, kila siku kuna mwanafunzi katika wale anaowaona kidogo wako vizuri, wanapewa dakika 5 mpaka 10 baada ya maghrib, wanatoa kalima.
Mhm. Naam.
Sasa ukizoea unapelekwa msikiti mwingine hivi.
Mashallah.
Sasa hiyo ndio ilituwezesha, yani kama alikuwa anatupeleka polepole kiasi paka ukisimama kwenye mimbar kidogo una uzoefu, japo sio wote wale unaowaona, lakini kuna baadhi ushawazoea katika ule mtaa wako, kwenye msikiti wako.
Mhm. Mhm.
Hiyo inasaidia ile kubabaika na lakini ilikuwa ni lazima kwa kuwa ni mwanzo uwe na ile hali ya hofu na uoga kama hivyo.
Mm. Kwa hivyo huyu mwalimu wako alikuwa kati ya wale watu ambao wamekuwa na influence kubwa katika maisha yako.
Bila shaka Allah mrehemu, rahimahullah rahmatan wasia, ni katika naweza kusema mafanikio yangu, yeye ni sehemu kubwa katika mafanikio baada ya wazazi.
Mm. Mhm.
Yeye ni mzazi tena, yeye amebeba upande wa roho, wale kama wamebeba upande wa mwili, yeye ameweza kufanikisha kwa roho yangu.
Mhm. Naam, mashallah.
Kwa hivyo nampa kipaumbele vile vile katika maisha yangu yote, namkumbuka na ni jambo ambalo sitolisahau. Na kama kuna nafasi lao Allah atakadiria kwamba chukua nafasi hii uende janna na nani utapenda, basi yeye ni katika wazazi ambao nitakuwa ni mstari wa mbele na Allah atuafikie sote tuipate Jannatul Firdaus.
Mashallah. Labda Sheikh, kwa manufaa ambaye ya watu ambaye wanatazama mwalimu na mzazi, sijui kama yeye mwalimu na mzazi wako ambaye ni labda baba ama mama wakati ule walikuwa labda na umoja kati ya wewe usome na saa hii, kuna umuhimu gani ya mwalimu na mzazi kuwa na umoja kwa manufaa ya mtoto?
Naam, kwa kweli njia moja ya kufanikisha ni mahusiano mazuri ya mwalimu na mzazi. Na ninakumbuka mimi mzazi wangu alikuwa kwanza kile kipindi alikuwa na nafasi kwanza ya kunipeleka vile anavyotaka, kwa sababu siko na mama. Wajua mara nyingine mama anakuwa mtetezi, anakuhurumia, anaficha baadhi ya makosa yako, lakini hiyo fursa sikuipata.
Eh, kweli eh. Ehe.
Kama ni kosa liko wazi, halifichiki, maanake hakuna kufichia.
Naam.
Pale udogoni ulikuwa ukiona ni maisha mazito sana, magumu, maisha ya ukatili, lakini alhamdulillah ni dhahiri kwamba fitna ndio inaoleta mafanikio. Bila mtihani huwezi kufaulu. Lakini pia alikuwa karibu sana na mwalimu mzee, kiasi akimwambia jambo fulani.
Mhm.
Mimi nakumbuka tunapo kijijini kwetu pale Ngomeni ni baharini, lakini mimi nilikuwa ndiye mtu wa mwisho kujua kuogelea, na kwa sababu mwalimu alikuwa mashallah, alikuwa kama nilivyosema anaona mbali.
Mhm. Mhm.
Alimwambia huyu, sitaki mimi ashiriki sana kule baharini, naona akili yake ni mzuri, akiingia kule aweza kufaidika siku moja akavua samaki akapata pesa, na alivyomshapu ni rahisi kutumbukia kule.
Eh, ehe.
Kwa hivyo nataka ukazane huyu asiende kuvua baharini kabisa.
Ehe.
Sasa na mzee naye akatoa oda mpaka wale makapteni kule baharini, anayeniona anichape tu hata kama yeye hayuko.
Ehe. Ehe. Ukakuwa umewekewa kama ile wanasema curfew.
Kafyu ile imekuwa mimi ni mtoto wa wazazi wote pale baharini.
Eh. Ehe.
Kwa hivyo hilo linaonekana kwamba kulikuwa na ushirikiano mzuri sana baina ya mwalimu na mzazi.
Mashallah. Sheikh, watu wengi sana katika mujtamaa wetu wa watoto wengi, vijana wengi, azimio lake ni kuwa siku moja atakuwa daktari, atakuwa pilot, atakuwa driver, ama atakuwa kazi kubwa, atakuwa president, atakuwa lawyer.
Ndio.
Lakini asipopata marks ambaye anataka, ndio anaenda madrasa, anakuwa sheikh.
Ndio. Ndio.
Wewe kutoka utotoni azimio yako ilikuwa kuwa sheikh?
Mimi kuanzia udogoni nilikuwa sifikiri kingine ila shekhe, kwa Kwa sababu nilikuwa napenda kusema kweli kazi ya kusomesha. Nakumbuka nilipokuwa mdogo, nafahamu hivi, nilikuwa saa nyingine nikichukua ile kikoto nikianza kupiga kisomesha zile pila za nyumba ziko pale, nazisomesha, alafu zikikosea nazichapa na
Eh. Ikikosea wewe utajuaje imekosea?
yani mara mbili nikizungumza naona imepatia, mara ya tatu nikirudia naona imekosea, yani inaleta ile hisia mimi nishakuwa mwalimu na nini.
Unaichapa. Mashallah.
Hiyo ndio ilikuwa mawazo. Kwa kweli ilikuwa akili yangu iko sana upande wa dini hasa kuwa mwalimu, na nilipata motisha baadaye, sijui kama nitakuwa nimetanguliza, nilipoenda thanawi, kwa sababu hata darasa la saba mimi sikumaliza vizuri.
Mhm. Mhm.
Baada ya kulipia mtihani, ilikuwa ndio mwaka wa kwanza thanawi imeanza kule secondary ya madrasa Kisauni.
Mhm. Mhm.
Sasa naona nipoteze mwaka, ikabidi kisha kulipia mtihani nikaenda thanawi kule, nikawa najisomea mwenyewe shule mpaka siku ya mtihani.
Mhm.
Siku ile watu wafanya rehearsal, ndo nikarudi shule nikafanya rehearsal, nikafanya mtihani ili kule nisipunguze mwaka, ile hamu yangu iliyokuwa ya dini.
Mhm. Sasa Sheikh, vijana wengine wakiwa wanacheza na pia ni manufaa ya watoto wengine wanaangalia saa hii unataka kuwa Sheikh, watoto wengine wakienda kucheza mpira, wakienda kucheza michezo, wewe huko unaenda kucheza ama ilikuwa vipi?
Ndio. Hapana, nilikuwa nacheza mpira vizuri na nilikuwa na mwili mdogo sana, mwembamba sana.
Mhm. Mhm.
Nilikuwa na mbio sana, kwa hivyo namba 11 hiyo au namba hizi za nyuma namba 7 na 3 na 2 huku, ilikuwa mkali, lakini pia tulikuwa tuna limit kwa sababu kwetu ilikuwa lazima magharibi mnakorudi madrasa.
Aha. Namba saba oh, aha, na tatu na mbili huko. Mhm. Mhm.
Sasa mnacheza lakini huku ukilinda ule wakati wa madrasa.
Kwa hivyo kucheza si vibaya, lakini mtu akuwe na balance ama
Ndio na kabisa, mchezo ni sehemu katika kumkuza mwanadamu, na kwa kuwa mchezo kwa watoto una thamani kubwa, ndio utakuta Yakubu alayhi salam alikuwa ana hamu sana na kumlinda Yusuf, lakini walipomwambia wale watoto wake, mwache tukacheze naye, tukarukeruke huko, tukachunge, alipotajiwa mchezo aliwaruhusu, kwa kuwa nabii yule alijua kuna dharura mtoto acheze, na ni muhimu japo
aha. Mhm. Mashallah. Hiyo ni point nzuri Sheikh. Unasema kuna dharura mtoto afanye nini?
na acheze.
Acheze.
Baadhi ya madrasa utakuta wataamua watu hata sehemu ya kucheza watoto hakuna, na baadhi ya walimu pia sema sitaki mchezo hapa.
Mhm.
Sasa wewe na Yakubu nani msomi zaidi? Kwa hivyo ni haki mtoto acheze, kwani kule kucheza ni sehemu moja pia ya kukuza zile akili za mtoto, mwili wake, na pia pale unaipata bidii ya mtoto pia inatengezeka katika mchezo.
Akili za mtoto. Mhm. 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 Naam. Sheikh, umetuambia sasa ukaenda umefanya darasa la saba thanawi.
Ndio.
Sasa tuingie thanawi sasa.
Naam. Naam, naam.
Thanawi, maisha ya thanawi ilikuwaje pale umesoma Kisauni?
Ndio, ilikuwa maisha ni ya Kisauni zamani tuliposoma sisi ilikuwa ndio mwanzo.
Hmm.
Mimi ni grupu ya pili ile katika Fauju Thani katika kutakharaji pale Kisauni.
Wanafunzi wa kwanza. Mhm. Mhm.
Ilikuwa ni ngumu sana. Ilikuwa ni maisha magumu sana. Nakumbuka tukisoma Ramadhan tulivyozoea nyumbani, na ile Ramadhani ya kwanza kunipata kule ilikuwa ni mtihani mkubwa.
Mhm.
Jioni mnapewa chai ya rangi ile nakumbuka, na mahamri matatu, alafu paka daku mnakula sima na maharage. Sasa kitu ambacho tumezoea Ramadhani nyumbani mapochopocho.
Mapochopocho eh.
Sasa ilikuwa ni mtihani, na kwangu ilikuwa si rahisi kusoma pia, ila ni hiyo taufiki ya Allah na uliulekeza moyo wangu, maanake nilisoma katika dhurufu saba, hali ngumu. Mimi nakumbuka nikitoka kule Ngomeni na pewa tiketi nishakatwa ya basi na wenzangu tukifika kule inakuwa jioni, pengine karibu saa 1. Wenzangu wanaenda mpaka stendi, wanaingia town, wanachukua matatu, wanaenda Kisauni. Mimi sina shilingi hata 5 ya kwenda kupanda matatu. Nashuka sehemu VOK, wakati huo msitu, napiga mguu. Nikifika siku ile day one nalala na njaa, manake ukifika dining ishafungwa, hakuna sehemu watu Wapishi washaenda.
Mhm.
Sasa wewe waenda, wajua leo mimi ndo naanza.
Mhm.
Kinyume cha watu labda baada ya mwezi ndo pocket money itaisha, lakini wewe huna hata ile ya kuanzia. Kwa hivyo alikuwa ni maisha ya kujitolea sana, lakini alhamdulillah pia yalinijenga hivyo hivyo. Nakumbuka nilipata tatizo pia za ulcers hizi, siwezi kula maharage nini. Sasa nikifulia wenzangu nguo ndio nikipata pesa nikinunua maziwa pale, yakinisaidia ikiwa kama chakula changu, nakula ugali na wengine ndio upate pesa ambayo ukinunua maziwa ndio pengine ukule na ugali na maziwa, vitu kama hivyo.
So kwa unafulia wanafunzi wengine nguo ndio upate kitu.
Hayakuwa maisha rahisi, lakini alhamdulillah, malengo yakiwa mazuri, nia, basi Allah tabaraka wa taala, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subula.
Mhm.
Ukitoa bidii Allah atakufikisha kwenye lango lako. Na hasa vile ilikuwa hamu yangu yote mimi nisome niweze kwenda kumshughulikia mamangu. Hiyo ndio ilikuwa yani kubwa hilo.
Lengo lako kubwa.
Na kweli nakumbuka nikimaliza kusoma tu nilipata kazi miezi 3, nikaomba loan pale, nikawaeleza lile tatizo langu. Ya basi wale wakanihurumia, wakanipa pesa. Mimi nazaliwa peke yangu. Mama baada ya kumleta kufanyiwa uchunguzi lazima afanye operation kubwa. Mimi ni mtoto wa kiume, nitamhudumia vipi? Ikabidi niwe na fikra sasa nioe, nipate mtu ambaye ataweza kushughulikia mama.
Mwangalia mama.
Kwa hivyo sikuchukua muda, baada ya kuingia kazini haikufika miezi 4 hivi nikaoa, na baada ya wiki 2 ikawa honeymoon yetu ni kumtibu mama. Alhamdulillah. Tukaenda tukamtibu, alhamdulillah. Mpaka leo niko na mama. Kwa hivyo hilo lilinifanya niwe na bidii zaidi nisome, pamoja na zile shida nilikuwa sizioni kwa yale malengo ambayo yako usoni.
Sheikh, mimi na maswali mengi na kwa kutokana na hiyo na maswali ya ingine haukujisikia ku give up, haukujisikia kukata tamaa, lakini sana ningependa unieleze wakati umesoma, umechukua hiyo loan, hujamuona mama muda mrefu, wakati huo hakuna simu ati utampigia simu mwambie mama unaendeleaje.
Naam. Ndio.
Wakati ulitoka ukaenda ukamuona mama mara ya kwanza, umekuwa mtu mzima, umekuwa kijana barobaro, umekuja hiyo mama alipokuona, ulipomuona, alikuwa labda tabasamu ama sura yake ilikuwa vipi?
Ndio.
Hebu jaribu kutueleza Sheikh.
Wallahi hicho ni kipindi kigumu.
Mhm.
Hata sasa hivi ukikieleza kinakupa huzuni zaidi. Manake ni ile furaha ya sijui, kuna ile furaha saa nyingine ya machozi yako ndio ilikuweko.
Ya machozi, naam. Mhm.
Na maskini mama alivyokuwa, hata nakumbuka ametoka theater. Unajua mtu akiingizwa theater huwa akizungumzishwa, zamani ilikuwa ni ile alazwe apotezwe fahamu, alafu sasa pale wakimuuliza maswali.
Naam. Mhm.
Sasa ametoka theater ameanza kupata fahamu. Kumbuka ni mnasaidiana na yule nasi, tumebeba ile, twasukuma ile kitanda twapeleka kwa ward.
Mhm.
Ameanza kupata fahamu, arudi yale maneno aliyasema kule akiwa theater anapoteza fahamu.
Mhm.
Asema mimi namtesa mwanangu mdogo, ninamsumbua.
Subhanallah. Yeye kwa roho yake anaona anakusumbua, na wewe maisha yako yote umeng'ang'ana
Sasa ndio. Ndio. Sasa hayo maneno wallahi yalinipa moyo sana kumwona yeye ndiye aumia, yeye ndiye mgonjwa, yuko kwenye kutibiwa yeye, na yeye bado anifikiria mimi na nateseka.
na unateseka.
Kwa hivyo ilikuwa ni hali nzito, lakini ilikuwa ni ya furaha kwangu kwa sababu naona ile malengo yangu yametimia. Naam.
Kwa hivyo Sheikh, unatuambia sisi kama vijana na mtu yote ambaye anakutizama, kama una malengo na ikuwe ni malengo ambaye ni mazuri, hakuna jambo ambalo linaweza kukushtua hata ikuwe nini.
Ndio. Ndio. Wajua kitu kikubwa katika maisha ni makusudio yako, malengo yako. Na ndio hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotulekeza innamal a'malu binniyati, matendo yetu yanazingatiwa nia, na dharura kwa kila anayesikiliza atengeneze nia yake. Ukitengeneza ndani yako, Mwenyezi Mungu atakutengenezea nje yako. Sasa madamu wewe una nia na nia yako ni jambo zuri, basi hakuna lingine linastahiki liwe kikwazo katika maisha au haliwezekani. Mimi huwa siwezi kuzungumza bila kutoa kisa kimoja.
Sawa.
Mi waambia vijana, sisi lazima usirudi nyuma katika malengo yako.
Aha. Naam.
Vijana hao toka na nia mzuri kwenda mashule au chuo, alafu kule akapambana na wakorofi wakambadilisha.
Mhm. Mhm.
Sasa kule nkutojielewa wewe, kila leo atakikana ufanye tajdid, urenew ile nia yako katika.
Mhm. Naam. Mhm.
Na hapa mfano kwamba mtu harudi nyuma, hashawishiki katika kuacha mazuri yake.
Mhm.
Kuna kijana alikuwa akivukisha watu kazi yake, kama vile Likoni feri pale, anavukisha na kijiboti chake kutoka ng'ambo hii kwenda ng'ambo nyingine.
Mhm. Naam, feri. Naam.
Kuna mzee siku moja alipanda ile boti yake, alipofika mwisho kule anamlipa pesa, akamwambia mbona wewe umfanana na mtu fulani? Akamwambia babangu, naona hizi sura, mashallah. Yuko wapi babako? Akamwambia babangu alifariki. Lini? Alipata ajali hapa, boti yake ilipinduka akafa. Akamwambia sina babu yako pia alifariki hapa? Sema ndio, pia kazi yake ilikuwa ni hiyo na alikufia hapa. Akamwambia ah, basi mwanangu, babu baba wamekufia hapa na wewe wafanya kazi hii uogopi? Akamuuliza mzee, kwani wewe wazazi wako wako wapi baba? Sema wamefariki. Walifariki wapi? Nyumbani. Wapi? Kitandani. Na wewe waishi wapi? Sema nyumbani. Walala wapi? Kitandani. Uogopi? Kwa hivyo mwanadamu au muumini hasa katika hataki atoke, hatakikane atoke kwenye lengo kwa sababu
Mhm. Ya kuogopa ama shida ama.
ya shida ama dhiki au ushawishi wa mtu. Muumini lazima awe na msimamo kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, awe na stand katika maisha yake.
Mhm. Mhm. Sheikh, mashallah, na hiyo kisa tutarudi nyuma utueleze visa ulitoa wapi na nini. Lakini umemaliza shule, umeenda umechukua umepata kibarua kidogo, umechukua loan, umeenda umemchukua mama, umeanza kufunza.
Ndio. Ndio.
Ulikuwa vipi Sheikh Hassan Ahmed ambaye tunamjua leo?
Walai ilikuwa mwalimu wa kawaida, ni mwalimu wa kawaida ambaye nilikuwa karibu sana katika taalimu yangu na vijana mimi mtaani, wale tunaosoma nao.
Mhm. Mhm. Ah.
Kuna kipindi baada ya lisha nakaa nao.
Mhm.
Alhamdulillah, leo kuna vijana wengi mashallah wamekuwa marafiki sana sahihi uzeeni, kwa sababu wasema mimi nilikuwa ni sababu ya kuwa sikuwa ni yule mwalimu wa kujitenga na watu au kujiona niko sehemu ya juu.
Mhm. Mhm.
Nikikaa na wale vijana mtaani, basi mwisho napata huyu hajui kusoma Qurani, nawaambia angalia time yako ukitoka kazini. Mpaka tukawa baada ya lishai, kuna grupu ya vijana wanaofanya kazi na wasomesha na halaka ya Qurani, tukaja hivyo hivyo, ambao saa hizi ni wasaidizi wakubwa katika dawa yangu. Na hawa sikuwasomesha udogoni, ni ule urafiki niliokuwa nao nje baada ya shughuli zangu. Kwa hivyo nilikuwa mtu wa kawaida sana.
Mhm. Mhm.
Naam.
Mashallah Sheikh, lakini sasa wewe si mtu wa kawaida.
Kwa nini Sheikh?
Alafu ikakuwa vipi sasa ukaanza ukasafiri, umesafiri kwanza, umeenda kama nchi ngapi?
Sio nyingi sana, kawaida tu nchi za East Africa hapa, na mfano Sudani nimeenda, Ethiopia kidogo nimekaa kwa japo siku, kwa masaa siku moja mbili hivi, lakini ni safari za kukariri sana za kidawa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mara nyingi mi ni msafiri.
Nchi gani kati ya zile ambazo umetembelea umependa sana, labda ukienda huko wanaita hospitality wazungu, labda umekaribishwa vizuri, umejihisi nyumbani?
Walai Sudan ilikuwa ni nchi ambayo niliipenda sana kulingana na ule muamala wao.
Mhm.
Unajihisi kama uko nyumbani tu, na ukarimu wao na watu wako tayari kukusaidia kama ni upande wa taalimu, upande wa chochote. Hata ukiingia fano library vile utakuta vile wanavyokupa ile huduma na, lakini pia huku East Africa, nchi ambao Allah awajaze kheri ndugu zetu wa Tanzania, mi nimekuwa kama nyumbani kusema kweli, kwa sababu ya ule karibu tabia zao na zangu zimekuwa karibu kujishusha kwao.
Mhm. Mhm.
Mtu anakuwa na mabiashara yake na nini, lakini ukienda kwa dawa mnakuwa kama maduati nyote wawili.
Mhm.
Sio sehemu nyingine waweza kwenda kuna labda duati wenzako peke yako ndio, lakini la unaona watu wana umuhimu wa ile unalolifanya.
Na hakuna kitu kizuri kama unafanya kitu uone watu wanakitambua na kukitathmini. Kwa hivyo ni nchi ambayo na ndio napenda sana kwenda kwa dawa mimi Tanzania.
Tanzania. Mashaallah. Tanzania labda ambao wanatazama watajifakhiri sana.
Kabisa. Allah wahifadhi, awabarikie katika kheri.
Amin, amin. Amin, amin. Sheikh, ukaanza vipi labda kuanza kuitwa katika hizo kongamano kubwa, labda ya kwanza ambayo uliongelesha iko na watu wengi ilikuwa wapi na
Mimi walai nilikuwa mwalimu, subhanallah, ile kupenda kusoma ilikuwa ni ile dhurufu za maisha, hali ya maisha hainiruhusu kuendelea. Lakini baada ya miaka 9 ya kuwa mwalimu nafundisha, kulitokea kongamano moja au semina moja ilifanyika pale Sheikh Khalifa, ambayo ilikuwa isimamiwa na muasasa moja ikiitwa Al-Muntada, nafikiri 95 au 96 mwanzoni. Ilikuwa ni kongamano la watu waliomaliza vyuo vikuu nje upande wa dini, mashekhe kutoka walosoma Sudani, Masri, Saudia, wali Libya, walifanya kongamano la mashekhe wengi pale. Allah amrehemu katika mashekhe ambao ni menta wangu naweza kusema Sheikh Muhammad Sharif, Allah amweke pema na ikunjue kaburi yake.
Amin, amin.
Yeye alikuwa ni mushrifu kama msimamizi wa wale maduati kutoka Saudi Arabia ambao wanalipa wanafanya kazi ya dawa. Wakati huo tunasomesha pamoja madrasa moja na yeye, madrasa Tauhid. Akaniita akaniambia kuna kongamano, na hili kongamano ni la watu jamiiyin ambao kwamba wamepata degree kuendelea 1, 2, 3, lakini ninavyokuona unaweza kushiriki, nataka ukafaidike wewe. Nikamwambia Sheikh, sasa mimi sina shahada ya jamia, nitakubalika vipi? Anambia mimi nitakupa tazkia yangu. Na kweli alinipa tazkia, na mpaka leo nimeifanyia lamination hiyo, sitaki iharibike, ili kila mara nimkumbuke. Na Allah ajalie maisha yake yawe ni hasanati katika mizani yake yote inshallah. Nilipokwenda kule nikachukuliwa, kusema kweli, ikawa ndio hudhuri yangu, kuhudhuria kwangu mara kwanza kwenye kongamano kubwa la wasomi kama hilo.
Kongamano.
Alhamdulillah, tulisoma wiki 2, kukawa na mitihani ile ya darasani. Basi kwa bahati nzuri nilitoka namba 2 pale.
Mashaallah.
Kulikuwa na kina Sheikh Said Waweru kama mjua, ndio alikuwa kwenye hiyo shirika la Muntada, kina Sheikh Abu Hamza. Na kulikuwa na musabaka wa khitaba, mambo ya khutba, khataba. Mimi nikashika namba 1 kusema kweli.
Mashaallah.
Nikapata zawadi kama wa kwanza. Sasa hiyo ndio ikazidi kunipa moyo sasa. Kumbe yule shekhe alikuwa anataka kunizidisha ile hamu nitamani kusoma. Siku ile ya hafla nikipewa zawadi, kukawa mwaka huo ndio imefunguliwa Kulliyatu Dirasat al-Islamia Kisauni kule, masomo ya jamia. Yule mudiri alikuweko Sheikh Siraj Rahman rahimahullah, wote Mungu awarehemu, alikuwa mwalimu rafiki yangu, kijana wake.
Amin. Amin.
Basi pale pale akaniita, akanambia mimi sina zawadi ya kukupa, lakini nakuandikia hii barua, kesho nenda ukajisajili bila hata ya mukabala, ujiunge na kulia. Mbona wewe hujakuja? Ambia mimi kwanza hata sina habari kama kuna kulia imefunguliwa na nini, alafu pia sina pesa ya kulipa. Asema wewe nenda, ina barua, kesho utanipata huko, utachukuliwa.
Mashaallah.
Basi ikawa ndio kujiunga na masomo ya jamia, na alhamdulillah kwa kweli kuanzia wakati huo twasoma, natoka nafanya dawa. Mimi sijamaliza kulia bado, naenda Tanzania, nasungu Nairobi hapa Western. Nimekuwa na program ya kila mwezi nikienda upande wa West Pokot, kuanzia Matunda pale Eldoret, Kitale, Kapenguria, na mpaka leo hiyo dawa naendelea nayo alhamdulillah.
Sheikh, nini ambaye inafanya mtu ambaye amesoma thanawi kama wewe hivyo uende mahali kuna watu ambao wamesoma jamia nje ya nchi, wameenda Saudia wapi? Nini ambaye ilifanya ile difference? Nini ilikuwa tofauti kidogo? Labda unaweza kutueleza pia kwa manufaa kijana ambaye anaangalia, ambaye anapenda kusoma. Nini ilifanya wewe labda ni kitu gani ambacho kilikuwa ndani yako, ulikuwa unasoma au ulikuwa unafanya nini ndio at least pia wewe ukaweza kukaa pale na wao hata kama Wewe hujafika, hujasoma kufikia wao kama wao.
Ndio. Wallahi mi naona katika kitu kizuri kwenye maisha ni kutokata tamaa.
Mhm.
Hakuna kisichowezekana, na akili ya mtu ndio inamwezesha ama ndio itakufanya usiweze, kwa sababu ukisema haiwezekani, haiwezekani.
Mhm. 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 Mhm.
Nakumbuka ile kisa cha yule daktari alijiliwa na mgonjwa, lakini alikuwa ni depression tu, hana maradhi yoyote, wasiwasi tu ile. Daktari akampima, hana ugonjwa, akamwambia kaa hapa, wewe kuanzia leo amini umepona, ushapona. Basi yule mgonjwa akamwambia hakuna hata Panadol, asema wewe amini umepona, umepona. Sawa, akaamua kuondoka. Daktari akamshika mkono, hujanilipa? Akaambia amini umelipa, ushalipwa. Sasa akili ukikubalisha ndio majibu yako. Kusema kweli, mimi nilifika pale sina uwezo wote, lakini madamu ni yale masomo yanayosomeshwa ndio yatafanyiwa mtihani.
Mhm.
Mimi nilikuwa nikisoma zaidi ya uwezo wangu, na wale waona wametoka university wana relax kwamba ni vitu vya kawaida, hata ni wanaona yale masomo yenyewe sio chochote kulingana na yale makubwa wameyasoma.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mtu ashazoea, pengine ametoka university miaka 4 5, anaona kama apoteze wakati tu pale asomeshwa vitu vidogo vidogo. Lakini mi naona wanasema bahari ya sisimizi ni maji kikombeni.
Mhm.
Mi kwangu yale naona ndio elimu kubwa, kwa hivyo ikawa na meza kila kitu pale, na ndio nikaweza kufanya vizuri.
Mashallah. Sheikh, labda wapi umeenda ukaongea, labda ikakuwa ni watu wengi, ikakuwa pia wewe kuna mahali ukienda, mimi mashallah pia kuna mahali nikienda nikiongea najihisi leo hapa, unajua kuna ile watu watakuja wakuambie mashallah leo shukran ilikuwa, lakini kuna mahali wewe utafeel mimi yenyewe kweli kuna leo nimeongea hii point nimeisema vile nilikuwa nimefikiria vile, labda kuna wewe mahali ushai kuongea hivyo ukasikia leo kweli point imefika.
Ndio. Wallahi mimi si watu huja wakasema mara nyingi katika, nashukuru kwenye hotuba zangu watu wengi wana comment vizuri lakini mimi huwa sijiekei nijione kwamba leo nimefanikiwa.
Mhm.
Manake ukisema ushapanda mlima itabidi sasa kushuka.
Kushuka
Sasa mimi huwa sijiekei hiyo fikra kwamba mimi ninavyozungumza au ninavyosomesha huwa nikijiona bado sijafanya kitu, lakini watu mashallah sijapata yani kuzungumza mahali watu wakawa uone zile nyuso zao hazijaridhika, kwa sababu khatibu anawaona watu, anasoma nyuso za watu, unajua hii khutba ndio.
Mhm. Mhm. Nyuso za watu.
Hata pale ukiona wasinzia sinzia, saa nyingine watafuta kisa kizuri unakipiga katikati, wote wanaamka kwa pamoja, mnaenda mnasonga mbele. Kwa hivyo kuhusu watu sawa, wana comment vizuri, lakini mimi mwenyewe huwa nimeiondosha hiyo isipatikane katika nafsi yangu kuhisi kwamba leo nimesema kitu, bali kila nikizungumza naona mbona leo ni uzee nini, mbona ninarudi nyuma.
Mhm, ndani yako. Mm. Leo. Sheikh, umesema umetaja visa eh? Na naona ndugu yetu pale Mustafa mashallah pia akisikia kisa anaweza kucheka because anajua wewe na visa. Visa umetoa wapi Sheikh? Na kuna umuhimu gani ya mtu kupanga vizuri, labda kama ni ile khutba ama ni darsa, ikuwe na ile iko na kisa, iko na ile mtu inaweza kumwingia kwa akili, inaweza kumwathiri. Kuna umuhimu gani na visa pia umetoa wapi?
Kwanza kusema kweli, katika darsa au khutba siri kubwa ni maandalizi.
Mhm.
Kiasi utakapokuwa na maandalizi mapema, maandalizi ya akili kabla hata si maandalizi ya material kutafuta nusus na nini.
Aha. Aha.
Kwanza akili yako uwe unajua unataka nini.
Mhm.
Na mimi hujitahidi kutengeneza sijui niite nini, ni barnamij au ya mwaka, kwamba mimi mwaka mzima, kwamba mwaka huu mimi nataka niangalie masala ya tarbia zaidi, tena tarbia upande fulani.
Mhm. Mashallah. Mwaka mzima.
Sasa akili ikisha kukubali hivyo, ile akili inakusukuma sasa zile topic, yani ukisoma kitu unakipatia mfano, unatafuta kwenye vitabu, kwa sababu utakayoyasema leo yashasemwa kitabu, hakuna mageni.
Mhm.
Lakini vipi utaweza kuya
Nasema nothing new under the sun.
kabisa. Sasa lazima ujue kwamba mimi kwa mfumo gani nitamsemea huyu asichoke, manake huenda haya maneno haya ameyasikia mara nyingi.
Mhm.
Sasa hii inatokana na bidii ya yule mtu Akiwa ana malengo katika. Kuna watu anangojea leo siku ya Ijumaa basi ajua mimi ni msomi, akisimama pale ndio aza hata amepanga khutba nyingine, akimwona kuna mtu alimkasirisha anaibadilisha, anamrushia madongo yule Kwa sababu yeye hana lengo, yeye muhimu ni akutubu, aonyeshe elimu yake, materials zipo atazimwaga basi.
Mm. Mm. Mm.
Lakini mimi mfumo wangu wa khutba si huo. Mfumo wangu, na kama sikufikiria lile jambo katika jamii, basi waspendi kuliongelea kabisa.
Mm.
Kwa sababu najua sitalipeleka vizuri. Na visa ni sehemu moja katika khatibu mzuri baada ya Qur'ani na Sunna, hadithi za Mtume, ni maelezo mazuri. Na maelezo mazuri urahisi wake mtu kukuelewa kupitia visa. Na ndio utakuta katika Qur'ani kuna visa vingi sana, ila tu viwe ni visa vyenye malengo kwamba vitaendana na ile mada unaizungumza, na itakuwa ina faida, itakuwa haina ukosefu wa adabu, kuangusha chini heshima za wale unawazungumzia.
Mada.
Na unaweza kusikia pengine mtu atoa kisa, lakini maneno machafu au maneno ambayo ya ufedhuli, mtu pengine pale kuna watu tofauti, kuna mtu na familia yake, watoto wake, mkwe wake.
Mm.
Wewe useme madamu hii ni kisa watu watacheka. Si malengo ya kuchekesha, ni kisa ambacho kitakuwa kinasaidia lile somo lako kufahamika. Naam.
Naam, jazakallahu khairan Sheikh, mashallah imefahamika vizuri eh?
Ndiyo.
Sheikh, labda tukimalizia, kuna labda mtu ambaye ushai kuongea mahali kama mimi kwa mfano nimeenda siku moja nikaongelesha mahali wasichana, nikamaliza kuongea ile wakati nikauliza, aliyeniita akauliza kama kuna swali. Msichana mmoja akaamka akasema mimi nimeshare maisha yangu vile mamangu alinilea, tulilea na shida na mahali tumefika. Msichana mmoja akasema akilia, akaeleza kuwa yeye nimemuonyesha kuna na sababu ya kuendelea na maisha yake, na yeye amekuwa kila siku anajaribu kujitoa uhai, kwa hivyo hatafanya hivyo tena. Labda Sheikh, wewe ushai kuongea mahali, labda mtu ambaye ukamgusa akakueleza ama akaangalia video yako akakupigia simu na pia ukahisi umegusika?
Mashallah, hadha min fadli rabbi. Wallahi ni mara nyingi nimepata hali kama hizo kwa vijana, nimepata hata kwa watu wazima. Bali katika mambo yanayonifurahisha, karibuni kuna mama mmoja Mkristo alikuwa na maisha yake ya mali fulani. Wajua ndugu zetu hawana mipaka katika mambo ya kutafuta mali. Amechukua mikopo ya benki mkubwa na nini, kaanzisha kama shule nafikiri, alafu sijui ikawaje kwaje mpaka ikawa sasa aje afilisishwe na nini. Huyu akafika mpaka kupata stroke. Sasa katika wale walimu wenzake nafikiri kuna hizi clip zangu ndogo ndogo ninazozirusha, basi akapata zile, nafikiri yule ameweka kwenye status, akaipata ile clip, akawa yule akieka wanachukua.
Status.
Basi hii ikabidi amwambie yule mwalimu, mimi namtaka huyu mtu manake natibiwa, lakini tayari upande mmoja alikuwa ufanyi kazi, lakini naona maneno ya huyu shekhe yaweza yakanisaidia mimi. Na kweli yule bwana akaniita, yule mwalimu, tukaenda tukamuona. Basi nikazungumza naye. Sasa hii yule mama amefungua grosa yake, maisha yake amerudi mapya. Ona, alhamdulillah. Na habari njema mpaka yule bwana anambia yuko kwenye process ya kusilimu. Ona. Lakini sasa atembea kama kawaida, afanya shughuli zake. Na alikuwa ni mtu ameisha kimawazo kusema kweli. Na huo ni upande asiokuwa Muislamu. Lakini kuhusu Waislamu, vijana wengi mashallah. Juzi nimezungumza Arusha kwenye muhadhara, nikaeleza ubora wa kalima ya la ilaha illallah katika maisha yetu. Basi nilizungumza vitu, nikimaliza jana kuna bwana ananiambia, wallahi mimi nilikuwa ni mzito sana na ni mfanyi biashara mzuri katika kufanya mambo ya kheri, kwa sababu nikiona nikisaidia mtu kama mimi nasaidia mtu, mimi mwenyewe nimetafuta kwa tabu, lakini kulingana na darasa yako, kumbe kusaidia wajisaidia mwenyewe, Sadaka inakufaa mwenyewe, sadaka duniani itakulinda wakati unakufa, utaomba utoe sadaka. Sadaka itakuwa kivuli siku ya Kiyama ambayo itakuepusha na jua kali. Sasa mimi nimekuta kumbe ulipozungumza kwa mbinu kwamba hizi amali unazozifanya amini kwa unajifanyia mwenyewe, si kwa ajili ya mwingine. Kwa hivyo mimi kuna shule, kuna madrasa na msikiti kule kijijini. Shekhe, nataka tutembelee. Mimi nimekubali kusimamia msikiti na madrasa na nini. Sasa vitu kama hivyo vinapatikana kwa wingi, na hiyo ni fadhila ya Allah, wala hatujisifu kwa hilo, isipokuwa ni taufiki ya Allah kwa ule mja kwamba nia yake ni mzuri, ila ni mapungufu ya mwanadamu, na sisi Allah anatujalia kama ni sababu tu ya kumlekeza kheri.
Labda Sheikh, wewe una watoto, na watoto wangapi?
Naam.
Labda kuna wale wanafuata njia yako
Mtoto wangu ni wanne, mmoja wa kike, watatu ni wa kiume.
wa kiume.
Nilikuwa na watano alifariki,
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah marehemu. Hawa wawili wasoma, wa kike ameolewa, shamaliza kusoma, na wa kiume mmoja ni mfanyi biashara kwa sasa. Kusema kweli, yeye ndiye msaidizi wangu katika kuifanya kazi ya dawa, manake nina chuo nimeanzisha cha watu wanaosilimu, nachukua watoto wao sana. Sasa dawa yangu ni kwa wale wasokuwa Waislamu mashambani. Sasa kosti kituo cha kufundisha waliosilimu ni kimoja tu Mombasa. Sasa kumtoa mtu mbali kama huko Magarini, Malindi, Kilifi, mpaka kumleta Mombasa, basi nimeanzisha hiyo markaz, japo iko kwenye ujenzi haijakamilika, lakini alhamdulillah ina watoto.
Mashallah.
Sasa hii tuko katika kujenga bweni, yani dom ambayo watoto kulala.
Dom ile mahali pa kulala.
Mtoto wangu ambaye sasa hii ile markaz yeye ndio yuko pale, japo asubiri nafasi ya kwenda kwa masomo ya ziada ya juu ya dini, kwa sababu apenda kama mimi, anapenda sana, na ndio mara nyingi mimi napata fursa ya kufanya dawa kwa kuwa yeye ndio anakuwa pale pale, anaendelea pale khutba katika, ndio anakisimamia kile kituo kusema kweli mpaka pale atakapo.
Naam. Mashallah. Atabaki pale akitoa khutba. Mashallah.
Na mwingine ni mdogo, yuko darasa la 5. Huyo ndio.
Sheikh, labda wakati ambaye hautembei kutoa khutba au uendi, wewe ulisema, nafikiria tukianza ulisema unafanya uvuvi, labda uko na hobbies kama gani?
Mimi kwanza napenda sana mazoezi. Asubuhi wa kabla baada tu ya adhkari ile 12:30 ninatembea baharini kama 2 hours hivi.
Mashallah.
Kuogelea na yani walking ile ndefu masaa kama mawili hivi, ndio nirudi nioge niingie katika majali yangu ya dawa.
Mashallah. Sheikh, ukiangalia nyuma ulikotoka, ambapo ukiwa kijana mdogo pale, ukikua, ile shida ambayo ulipitia na saa hii, kweli unaamini ni wewe the same person ama wakati mwingine ni ngumu kuamini?
Kwa nini najiamini ni mimi? Kwa sababu haya ni maisha, na hata saa hii kuna changamoto zake. Sisi kama hasa unapochagua kazi ya dawa hii sio rahisi.
Kweli. Kweli.
Unajipa moyo kwa kuwa sasa unaiweka zaidi dunia nyuma, unakuwa huioni sana ile shida yake kabisa.
Naam.
Lakini matatizo yapo hata sasa ya kidawa. Mfano baada yako kama hivyo, niko na iko chuo kinahitaji walimu, wanataka kulipwa mishahara, watoto wanataka kula. Sasa yote hizo ni katika changamoto ambazo zinakukabili za maisha. Kwa hivyo bado unabaki kujiona ni yule yule tu, na ndio Qur'ani yasema innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqi, mapambano mpaka utakapokutana na Mola wako inshallah.
Kweli. Mama naye, mama mzazi akikuona, kumbuka wakati mwingine anaangalia status, anaona labda kwa simu ama kwa TV anakuona, mama anajihisi vipi, anasema nini?
Alhamdulillah, wallahi ni faraja kubwa kwa mama, anafurahia na inampa moyo zaidi kusema kweli.
Anasahau zile shida amepitia, kuona ile natija inayopatikana kwa mtoto wake katika masala ya dini. Basi hata yeye mwenyewe anakuwa ni mfano kwa mama wengine, anawahimiza msirudi nyuma katika kuwalea watoto wenu kwenye dini. Sema mtoto wangu maskini lakini ananitambua, kuliko labda angekuwa amefanya kazi nyingine, ni msomi wa aina nyingine, angekuwa na huruma pengine zaidi ya hii huruma aliyoipata kwa sababu ya dini.
Naam Sheikh, labda tukimalizia, kuna kisa labda unaweza kuambia vijana wasi give up, waendelee kutia bidii, alafu tumalizie.
Mimi nasaha yangu kwa vijana ni wajue kuwa haya maisha kijana ndio anafaidi nayo zaidi. Na maisha ya kufaidi kwa kijana ni kwamba kijana ana uwezo wa kumtii Allah kuliko mzee, kwa sababu akili ya kijana bado safi, haijabeba masulia mengi, majukumu mengi. Kinyume ulimwengu naambiwa kijana ni kichaa, lakini si kweli. Mimi nina mfano hutoa kwa vijana kwamba kijana wa kiume amwangalie Yusuf, kijana mdogo tena afikiwa na mtihani mzito, mwanamke mwenye uwezo ambaye wa kimali na uwezo wa kimamlaka anaweza kumfanya chochote, lakini alipomwambia akubali kufanya tendo baya la zinaa, Yusuf alimkumbuka Allah, asema maadha Allah innahu rabbi ahsana mathwaya, najilinda kwa Allah. Sasa tunapoambiwa kijana hawezi kuvumilia ni urongo. Yusuf ako kwenye jumba kubwa peke yake na huyu mwanamke, na mwanamke mwenye uwezo amejipamba na nini, lakini Yusuf kwa kuwa akili yake ni mzuri, anajua haya yote Mwenyezi Mungu anayaona, alimkumbuka Allah. Lakini mwangalia pia Maryam, mtoto wa kike pia naye kule nyumbani aseme kwamba mimi ni kijana ni mdogo. Hapana, madamu ni kijana una uwezo wa kufikiria nini zuri nini baya. Maryam alipokuwa amejitenga peke yake kwa ibada, alipokuja Jibril na sura ya mwanadamu, Maryam tayari alikumbuka Allah, akasema a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, najilinda kwa Allah kama ni mcha Mungu mbali. Kwa hivyo hizi picha mbili ziwe ndio picha ya vijana, wasichukue kuambiwa kijana ni wazimu. Mbona vijana hawafungiwi madhara kule, wako mtaani? Ina maana vijana wana akili, lazima wazitumie akili zao katika kuwaweka karibu na Mola wao, ili Mungu awafanyie wepesi katika maisha yao.
Naam, jazakallahu khairan Sheikh. Shukran sana, Mwenyezi Mungu akuhifadhi, uendelee kutufunza.
Amin.
Nimefurahia sana na nimejifunza mengi kutokana nawe hapa leo, na pia naendelea kujifunza na pale nyumbani vijana.
Naam. Ndio. Ndio.
Nafikiria mimi nimejifunza kutoka kwa Sheikh, anatuambia, mimi hupenda kuambia vijana kama yeye anaweza, pia wewe unaweza.
Naweza kabisa.
Kwa hivyo wewe jua unaweza, endelea kutia bidii. Mwenyezi Mungu akufanyie kila la, akufanyie mambo yako yakuwe mepesi. Na tuendelea kutazama Ilm TV, kipindi ni Mjue Sheikh Wako, leo nikiwa na Sheikh Hassan Ahmed. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante. Jazakallah khair.